Burudani kwa wote.
Ye. Wana kitaa tuko mtaa, tuna enjoy maisha. Mungu ndo amependa hiyo, au sio? Leo nimekutana na mwanangu Bigi hapa, huwa inakuwaje Bigi?
Fresh niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama ni wiki tunashinda au tunaua?
Nyama sana. Tunaua.
Au sio?
Yeah.
Wa Bigi, mimi na swali langu moja hapo.
Right.
Hivi wewe unashabikia muziki?
Sana.
Unapenda ngoma gani ya Tanzania?
Tanzania.
Yeah.
Susa Mondi.
Ndio.
Yaani ngoma zake yani zote.
Sasa sikiliza. Nataka kuniambia mistari mitatu hivi ya Mondi, yani kwenye nyimbo yako naikubali sana.
Ya Mondi au sio?
Yeah.
Ya kwanza kabisa African Beauty.
Ndio. Sawa.
Imenikosha sana ile ngoma.
Sasa sawa. Sasa mimi nataka uniambie mistari miwili.
Kwa mistari ndugu yangu.
Nimeshika.
Yaani kwa haraka haraka, unajua tena ile kapiga ngeli milazo mingi mule ndani.
Au sio? Bwana huyu ni shabiki wa Mondi lakini mistari haijui kabisa mwanangu. Hata mmoja hujui.
Mondi mwenyewe namfahamu vizuri na namfuatilia sana.
Eh.
Ila kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo zingine Kiingereza nini ndio huwa nashindwa pale.
Ndio. Hivi ushawahi kupata time ya kukutana naye hata mara moja nini toka unamjua mshikaji?
Yaani kitambo sana namjua, yani nilishakutana naye mwaka 2013 tulikutana uwanja wa Samora.
Mwaka gani huo? Mwaka gani? 2013. Samora.
Kipindi cha tunzo la Belle 9 na yeye.
Au sio? Au sio? Ai bwana, mimi nakubali mwanangu, umeua sana.
Au sio?
Endelea kuishi mjini.
Haina noma, si tupo hapa Mbweni.
Au sio? Poa poa. Eh.
Si unajua tena si ndio kitambo vijana hapa.
Hichi kitaa kinaitwaje hichi?
Hichi hapa.
Yeah.
Huu mtaa unaitwa mtaa wa JKT Mbweni.
Taji kiti Mbweni.
Mbweni, yeah.
Au sio? Poa poa kaka, nashukuru sana.
Haina noma mzee.
Poa poa.